Baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kuibuka na ushindi wa mabao 7 dhidi ya klabu ya Ruvu Shooting, huku kati ya magoli ya Simba yakifungwa na Clatous Chota Chama mwamba wa Masa Zambia Lusaka. Baada ya mechi hiyo siku ya jana, hatimaye Simba wameanza safari yao rasmi kuelekea nje ya nchi kwa ajili ya mchezo wa CAF Confederation Cup utakaopigwa siku ya Jumapili dhidi ya timu ya USGN. Kadhalika, kikosi cha Simba ambacho kinaelekea kumenyana na USGN kimewacha baadhi ya wachezaji wake akiwemo Hassan Dilunga, bila kumsahau Chris Kope Moshimba Mugalu. Sababu za wachezaji hao kuachwa bado hazijawekwa wazi na kikosi ama uongozi wa Simba, lakini majina ya wachezaji wengine kama kina John Bocco, Morrison yameongezwa kwenye orodha ya watu watakaoenda kumenyana na USGN. Tukumbuke mechi ya mwisho ya USGN alipoteza dhidi ya RC Berkane kwa kufungwa goli 5-3, huku Simba akiifunga klabu ya ASEC Mimosas mabao 3-1 katika dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Katika safari ya Simba kuelekea kukabiliana na USGN ameonekana mchezaji Chama katika safari hiyo, na kutokana na kanuni za CAF mchezaji huyo haruhusiwi kucheza katika michuano hiyo baada ya kucheza akiwa na klabu yake ya zamani ya RC Berkane. Kutokana na baadhi ya ripoti ni kuwa Chama amechukuliwa kwa lengo la kutoa ushauri katika kikosi hicho cha Simba. Hadi hivi sasa Simba wanaongoza kundi hilo wakifuatiwa na klabu ya RC Berkane, kisha ASEC Mimosas na USGN wao wakishika nafasi ya mwisho wakiwa na pointi 0 na magoli ya kudaiwa kila mmoja. Baada ya mchezo huo wa USGN, Simba atamenyana na RC Berkane, klabu ya zamani ya mchezaji Clatous Chota Chama, ili kukamilisha raundi ya kwanza ya CAF Confederation Cup, na ni timu mbili tu kati ya nne zitapata nafasi ya kwenda hatua ya 16 bora ya michuano hiyo. Endelea kusalia Habari Kwanza kwa ajili ya habari mbalimbali za michezo na burudani. Pia usiache kusubscribe ili uendelee kuwa sehemu ya familia yetu. Habari Kwanza, habari kwa wakati.